Kumpenda, yaani mtu anayemcha Mungu lazima ampende, lazima amtii, lazima aogope, kumwogopa, lakini lazima achukie uovu. Mambo hayo ni ya msingi na mengine maanake yanaambatana na kicho, kwa sababu unamhofu Mungu wako. Wazalisha hawa walikuwa ni Waebrania na sifa yao walikuwa na mcha Mungu. Kwa hiyo hawa wazalisha walikuwa katika kitengo cha kuzalisha watoto. Tunaweza tukawaita madaktari au tukawaita manesi kulingana na taaluma yao. Kwa hiyo walishughulika katika hospitali ya Kimisri na wao walikuwa Misri, wote tunakumbuka hilo. Sasa kitu ambacho tunaweza tukakiona, kuna mazingira kwamba mazingira ya hawa wazalisha yalikuwa mazingira ambayo sio rafiki kulingana na tabia za mfalme Farao. Ukiona picha ya Musa anapoenda kwa Farao na ukaona picha ya majibu ya Farao wakati Musa alipoenda kumwambia wape wana wa Mungu, wape wana wa Israeli ruhusa waende kumtumikia Mungu, Farao anauliza maswali, anasema huyo Mungu ni nani? Kwa hiyo unaweza ukaona alikuwa ni mtu aliyekuwa anaonekana ana kiburi, alikuwa ni mtu asiyejali, kwa sababu anasema Mungu ni nani hata niwape wana wa Israeli ruhusa. Maandiko yanatuonyesha kwamba alibeba nafasi ya Mungu, yeye alionekana kama Mungu. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa ni jambo hatarishi kwa Waebrania ambao ni wazalisha, wangeweza kuhatarisha maisha yao. Kwa sababu hiyo wao walimtii Mungu na walimcha Mungu na wakahakikisha watoto wa Kiebrania wako salama. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema kicho chao kwa Mungu wao kiliwafanya wasiyatendee kazi maagizo ya mfalme au maamuzi ya mfalme. Kile kicho kule kumcha Mungu. Unajua, ninaposema kicho, mtu anayemcha Mungu, maana yake ni kwamba kuna mazingira ambayo anaweza akawa anapitia. Kuna mazingira ambayo anaweza akawa anapitia, lakini kile kicho chake kwa Mungu, ile hofu yake kwa Mungu, huwa anasema moyoni, nimtendeje Mungu wangu dhambi kwa kosa hili? Kwa nini nimtende Mungu wangu dhambi? Mtu mcha Mungu, hayo ni mawazo yake, hayo ni maneno yake, hayo ni maamuzi yake. Hata kama yuko kwenye changamoto, hayo ni maswali, nimtendeje Mungu wangu dhambi? Kwa hiyo kitendo cha wazalisha hawa cha kumwogopa Mungu kilisababisha wao wawalinde wale wana wa Israeli. Yaani maana yake ni kwamba wakaacha kuyatendea kazi ile amri ya mfalme, waliacha kuitendea kazi, wakatendea kazi Mungu wao ambaye amewaweka katika eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakawahifadhi hai watoto wa Kiebrania. Umeona mpaka mfalme anakuja anaulizia maswali, inakuwaje? Ninyi tuliwaambia kwamba mwanaume, mtoto yoyote wa kiume atakayezaliwa ni mwanaume hauawe. Inakuwaje hawa watoto wanaishi? Wazalisha wanamwambia ni kwa sababu wanawake wa Kiebrania huzaa kabla, yani wao ni hodari kuzaa kabla mzalisha hajawafikia. Hebu tumpigie Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mimi ni Mwebrania. Mimi ni mtoto wa Kiebrania. Lakini na sisi wanaume tumpigie Yesu makofi kwa sababu hao wazalisha walituokoa, si ndio? Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Ni kicho ndicho kilisababisha hao watu wapone. Ukweli mimi nawapenda sana madaktari na manesi. Ni mojawapo ni mtu niliyepata jaribu la kiafya Niliona namna watu hawa wanavyoshughulika, lakini pia nimemuuguza mke wangu, yaani mimba zote tatu za mke wangu kuzaa, nilikuwa naenda naye mganga. Nilikuwa ninapenda wanavyompokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu ambavyo naahidiga kuvifanya, wakati mwingine utimizi kuvifanya. Sasa vya moyoni, lakini sio nadhiri ya kutolea. Mimi huwa kuna vitu niliwahi kutamani ningevifanya kwa ajili ya watu hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye hofu ya Mungu huogopa kumkosea Mungu wake. Mtu mwenye hofu ya Mungu huogopa kumkosea Mungu wake. Mtu mwenye hofu ya Mungu huogopa kumkosea Mungu wake. Mtu mwenye hofu huwa anaogopa sana. Nilikuwa ninatafuta lile andiko, lakini sasa sikuweza kulifikia, la Yusufu. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia, mtu mmoja anaweza akanitafutia Yusufu anapokutana na mwanamke wa Potifa. Mke wa Potifa anataka alale naye. Mazingira ya Yusufu, kwa kanuni za Yusufu alivyokuwa, ni kwamba Yusufu angeliweza kutenda dhambi, kwa sababu hakuwepo mchungaji wake, hakuwepo mwalimu wake wenda wa wanafunzi na maandiko, hakuwepo shemasi wake, hakuwepo mama yake, hakuwepo kaka yake, hakuwepo baba yake, hakuwepo mzee wa kanisa, hakuwepo yeyote aliyekuwa anamjua Yusufu kwenye mazingira yale, na mazingira yalikuwa mazuri tu. Yusufu angeliweza kulala na yule mama, lakini kwa sababu ya kile kicho chake na Mungu wake, kwa sababu ya ile hofu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Yusufu, anamwambia yule mama, nimtendeje Mungu wangu dhambi namna hii? Nimkoseje Mungu? Unanielewa kabisa? Kwani ni wangapi watoto wetu wanaenda vyuoni? Watoto wa kiume, watoto wa kike. Nilikuwa naongea na mama moja, ngoja nisitoe mfano. Analia. Wangapi watoto wa kike wameenda vyuoni, akaja na mimba, akaja na mtoto. Wangapi watoto wa kiume wameenda vyuoni, akaja ameshazaa. Lakini na unakuta wanasema ni wacha Mungu, lakini Yusufu kwake haikuwa hivyo. Jamani, amina. Yusufu kwake haikuwa hivyo. Ni hofu ya Mungu. Nimesema mtu mwenye hofu ya Mungu huogopa kukosana na Mungu wake. Mtu mwenye hofu ya Mungu huogopa kukosana na Mungu wake.